Bonfire, umemaliza? Uko available? Bonfire, are you available? Guys, keep liking, sharing. Don't share because we are almost done anyway. And the next Bonfire is the only person who is making me wait here. If he's not going to talk, I'll play the national anthem. Then we close this chapter. So here is my point. Kesho alisema ni unmute. Si nimemu-unmute. I think nimemu-unmute. To invite to turn on Bonfire Enterprise. I've unmuted him. Bonnie, if you can hear me, can you type on the comment section, please?
I think he has poor connection.
Yeah, that's my thinking too. Anyway, so guys, this is my suggestion. If you know anyone who is conversant with the law, Kali, thank you so much. If you have more information that you can share, educate people. This platform, silipishi mtu yote. It's free, free of charge because I want every Kenyan to be educated, every Kenyan to understand their rights, and will continue doing this until the last minute. So it's not just today. We'll be here live. I'll be telling time on my story. Then mnakuja mko educated. We tackle the matters that affect us mwananchi. Tomorrow we are going to street. So mtu asiwaambie kesho hakuna kwenda kwa street. Kesho tunaenda street. Ukienda street tafadhali usiibe mali ya wenyewe, usipigane, usizue vurugu. We are going on a peaceful protest. Yeah. So wewe tembea. We don't have a leader in this maandamano. Don't say that, oh, so and so I came to Feli and she directed me to go. No, please, tafadhali tuheshimiane kidogo. Toka kwa nyumba ukiwa na sababu zako, nenda kwa street, jitume mwenyewe kama last week. So see you tomorrow kwa street. Viva Kenya, viva everyone. And thank you so much for sharing. Please follow, follow, follow. And I'll also network was issue. Now Boni tumemaliza. You wacha nikupandisha hapa mbio mbio uongee point yako because I wanted to play the national anthem. Then we finish. Please make your point. Can you request? Make your point very fast Boni, eh? Na isikuwe tumekungojea unaleta mchezo. Uko wapi? Ah, na kuweka na ukubaliki. Boni? Wait a minute, guys. Let's hear what Boni has to say and then we can close with the national anthem. Okay, Boni, Umebaki hapa.
Hello.
Yes.
Hello.
Welcome. Welcome. We can hear you.
Thanks. Thanks, ni network ilikuwa na shida. Asante sana, niko hapa 2 hours lakini Mungu ametusaidia. So ile kitu iko ni asante kwa wale tulikuwa maandamano jana, I was there, lakini mambo ilikuwa mzuri. Point number one ni rejection of the finance bill. Ruto kureject kwa finance bill ni kumaanisha 21 days 21 days inastahili kurudi kwa mbunge, then isiporudi kwa mbunge automatically ina become to the law.
Dabash.
Then ikirudi kwa mbunge, mbunge na wao wako na 7 days. Wasipopitisha, then mtu yoyote yule anaweza enda vote no confidence for the government, kwa sababu government imeshindwa na kufanya kazi yake. So Kimani Ichung'wah on Monday or Tuesday anastahili kugazette the gazette notice ya kana kwamba wabunge wote warudi, aconvince wabunge wote warudi, watoke recess, warudi wajadiliane hii mswada. Then haiwezi, Wakenya wanadanganywa, haiwezi tolewa yote kwa sababu immediately tarehe 2 mwezi wa 7 lazima Ruto anastahili kutoka kwa kiti hii mswada isipopita. Kwa hivyo ako keen sana. The fear is Ruto anaweza amua hivi awe anachukua pa nini, aambie Kimani Ichung'wah awe anachukua kwa nini, anachukua nini moja, anachukua nini ya mkate, anapeleka mbunge, wanaenda wanavote. Unajua kuna kura mingi, wanapitisha hiyo, arudi tena achukue hii ya lands ownership, Apitishe, achukue pa article moja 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 moja. So we have to be keen kwa sababu this guy ataendelea tu kuchukua zile vitu tumekataa, ana fix kamoja. Akifix kamoja, unajua watu wengi sisi Wakenya wengi huwa wasikizi proceedings of the parliament pale. So unajua akituambia imeenda, then on July alete hiyo mambo ya mkate tena wa vote in. Sasa ikivotiwa in, unajua sasa mkate tutarudia tena nini kutaxiwa tena. So the easiest thing ni Ruto anastahili hii kitu. Tunaenda kesho maandamano, 21 days ziishe, zikiisha ikijaribu tena ya mbunge nini ikue to law, kwa sababu mbunge ikisipo Ruto asiposaini hii kitu irudi kwa mbunge, mbunge nayo inapeleka kwa mahakama, mahakama nayo inastahili inapitisha, si Ruto apiti, mahakama sasa inaipitisha. So hii ni kitu yenye ina confuse Wakenya sana. The best thing ni tuandamane because we can't trust hata wale ma MP walikataa hii mambo ya finance bill. They betrayed us.
Bonfire, ngojea kidogo. Bonfire kidogo. Is it possible you use English?
Yes.
There are some people who are requesting that you have a very informative information, but they cannot understand you well. So if you can use English now, those that are on the chat forum, so that we can help those people better. If you can be able to translate, please, penye atatumia Kiswahili. Because pia we are trying. There are also some people that do not understand a lot of English. They understand a lot of Swahili, and the other way round.
They understand. Let me mix.
So yeah, okay.
Immediately when the law says after the finance bill reads third in the parliament, it goes immediately, it goes to the president. And if president has refused, then he must return it in parliament at 21 days, between 21 days. If he does not return it, it becomes a law automatically. It becomes active automatically. Then after there, if he does not return, then there is a something called about the consume of the people. The people can assume now we want the bill, all will refuse the bill. And this now the people have already refused. So the president has to return it to the people for the public participation. And if he doesn't do that, anyone can go to the court and vote and they say the government has refused and it's difficult to work for the people. Then the Ruto, the government will, all the MP and the Ruto and the whatever called government has to be removed from the seat and go back home. So the Ruto must is keen between Tuesday and now. Kimani Ichung'wah will gazette for a special meeting, sitting to parliament. So the issue is about how we'll tackle it. But tomorrow we have to go to the maandamano, and please kindly, I want you to tell the people, don't go with the same suit, don't go with the black clothes, don't go with any clothes which is looks the same, because mimi nilikuwa wakati wa maandamano ya 2017 and the Sonko uses the clothes. Kuna watu wanavaa nguo za black kama jana vijana walikuja four, around four, walikuja wengi na walikuwa wamebeba, walianza kuchoma pale Nyamo Hotel, ati pale chini Secret Hotel hapo karibu na River Road. So hao vijana ndio walianza looting na walikuwa wamevaa black.
So askari bona waliwaachilia wakaenda, na hao vijana walikuja wakikiwa kikundi, then walipita tu ni kama jeshi, wakaenda tu wakatupita, na sisi tulikuwa tunakimbizana na askari. Bona waliruhusiwa waingie mpaka supermarket hii iko Muindi Mbingu Street? So tuko na shida. Kesho msivae nguo zinafanana. Kesho mi navaa white na tuingie kwa barabara. So ile kitu ingine ni sawa sawa.
Sawa sawa Boni.
Asante kwa muda. I want to go to the meeting. Ni asante sana, tuonane kesho.
Sawa, tuonane kesho. Nitajaribu niweke hii live mapema ndio kila mtu aongee. Ahmed, umesema uko na point ya maana kabisa.
Thank you, thank you, thank you, my sister. I just want to paraphrase what my colleague was saying.
Paraphrase. Yeah, just do it quick.
Chapter 8 of the legislator says 115 that the president assent and referral. 1151 states that within 40 days after receipt of a bill, like the current bill, Finance Bill 2024 is an example, the president shall dash A, assent to the bill. That means assent is able, he signs. If he doesn't sign, or refer to the bill back to parliament, of which now